Naam, wakili George Kithi, karibu sana. Naam, tuliona mahakama ya rufaa ikitoa uamuzi kwamba jaji au naibu jaji mkuu Kalpana Rawal pamoja na jaji Philip Tunoi wanafaa kujiuzulu ama kustaafu baada ya kutimiza miaka 70. Na tukamwona Kalpana Rawal akikimbilia mahakama ya juu, na pale jaji wa mahakama ya juu Njoki Ndung'u akaweza kutoa uamuzi wa kuweza kusimamisha uamuzi huo. Je, hatua hiyo ilikuwa na dosari yoyote?
Kwa upande wa ile mikakati ya kisheria ilipo, sidhani kwamba kulikuwa na ukiukaji wa mikakati hiyo. Shida ni kwamba, na nadhani hapo sasa ndo Njoki Ndung'u anajipata matatani, na sasa labda yale mazungumzo yalipo na hii sintofahamu ambayo imeibuka ni kwamba kwanza yeye hakuwa zamu siku hiyo, hakuwa na lazima ya kuchukua zile stakabadhi zije kwake. Hata kama zitakuja kwake, alikuwa na mwafaka na uwajibikaji ya kuchukua hizo stakabadhi kuzipeleka kwa yule hakimu aliyezamu. Na pili ni kwamba alipokuwa katika hali ya kupeana ule uamuzi, ijapo kwa muda mfupi kama inavyowajibika katika sheria, hilo likaa si kosa, kwa sababu hizo nguvu ako nazo. Shida ni kwamba baada ya kufanya hivyo, kuna zile siku ambazo kesi inasikizwa. Sasa kesi kama hii ambayo ina dharura na inaweza kushikilia na kupeana hofu. Sasa yeye alijua kwamba akipeana tarehe 28 ya mwezi wa Julai ama tarehe baada ya wiki mbili ikiwa jaji mkuu ametoka, kutakuwa na shida kwa sababu majaji walikuwa hawatoshi. Sheria ikasema kwamba ni lazima yawe watano, na ikiwa yeye atapeana siku ambao watakuwa washapungua kwa sababu huyu mmoja ashaenda washakuwa wanne. Sasa ikawa ni ile stihizai ya kujaribu kufanya ile koti liwe haiwezi kufanya kazi yake kwa sababu hakutokuwa na hakimu mwingine. Kwa hivyo yule mdogo wa rais wa mahakama na jaji mkuu ambaye ni Rawal, ikawa kwamba hapo atapata mafanikio ambayo si ya kisheria lakini ya kutumia ujanja wa pembeni.
Na tulimuona jaji mkuu Willy Mutunga akiingilia kati na kuweza kugeuza tarehe ya kusikilizwa kwa kesi hiyo kutoka tarehe 24 hadi tarehe 2 mwezi ujao. Na Kalpana Rawal amejitokeza na kusema kwamba Mutunga hana uwezo wa kisheria kufanya hivyo na kwamba anatumia nafasi yake afisini vibaya. Je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na?
Na tarajio letu ni kwamba angefanya hivyo, na hangefanya hivyo yeye jaji mkuu ndiye angekuwa amesaliti wananchi wa Kenya.
Na tumeona kwamba jaji mkuu Willy Mutunga ameweza kusema kwamba kesi hiyo ya Kalpana Rawal itaweza kusikilizwa na majaji watano. Na ukiangalia miongoni mwa wale majaji watano, watatu wao waliweza kutoa uamuzi fulani katika kesi hapo awali kwamba wale majaji ambao wametimiza miaka 70 chini ya katiba ya zamani hawafai kulazimishwa kustaafu, na wao watakuwa miongoni mwa wale majaji watano watakaosikiliza kesi hii. Wanadhani kuwepo kwao na msimamo wao umeshajulikana utaathiri vipi kesi ya Kalpana Rawal?
Naam, kumbuka kwamba hakimu pia ni msomi. Kusoma kwake kwa sheria leo kunaweza kumpa tofauti ya fikra kesho yake na kugeuza nia na fikra. Kwa hivyo si kusema kwamba kwa sababu leo kuna uamuzi huu, kesho ule uamuzi haiwezi badilika. Na pili, kama sheria inasema kwamba jambo fulani likitendeka lazima liamuliwe kwa aina fulani, kwa sababu huo ndo mujibu wa sheria na sheria haijabadilika. Kwa hivyo si kusema kwamba kwa sababu wao walisikiza kesi hapo mbeleni ya aina fulani wakapeana uamuzi, basi hawezi sikiza kesi kama hiyo hiyo.
Mtazamo wako ni upi ukirejelea jaji mkuu Willy Mutunga? Maanake tunajua kwamba yeye yuko katika tume ya huduma za idara ya mahakama JSC, na yeye ni mwenyekiti pale, na pale pale hii JSC ndio ilitoa ile arifa ya kutaka Kalpana Rawal pamoja na Philip Tunoi waweze kustaafu, na yeye atakuwa pia anasikiliza kesi hiyo.
Kwa hivyo kwa mujibu wa sheria, sheria inakubali jambo kama hilo. So si kusema kwamba kwa sababu ya mazingira hayo jaji mkuu hawezi kusikiza kesi kama yeye. Akikaa kama hakimu lazima awe na uwajibikaji wa uhakimu, ili mradi kwamba jambo linalofanyika kule nje silo la mtazamo wake. Naam.
Kuna huyu mwanaharakati Okiya Omtatah ambaye amewasilisha pia ombi ya kesi akitaka kwamba mahakama ya juu haifai kuruhusiwa kusikiliza kesi hii. Maanake anasema kwamba kwa sababu wale majaji ambao wameteuliwa wote wanahusika kwa njia moja au nyingine na masuala ambayo yanazuka mbele ya mahakama hii. Je, unadhani kwamba hiyo inafaa kuwa swala ambalo lafaa kuzingatiwa?
Sasa kama hapa jambo ambalo linahusika hususan ni kitu tunaita doctrine of necessity, yaani kazi iajibike kufanyika ijapo kuna masuala kando kando ambayo labda na tathmini mambo ambayo yatakuwa finyu kila mtu hakimu akifanya hiyo kazi.
Unadhani kwamba Jaji Mkuu Willy Mutunga anakiuka matakwa ya kandarasi yake pale anapoamua kwamba anataka kustaafu mapema?
Mtu ana haki ya kuacha kazi. Kwa hivyo hata kama si kweli kwamba yeye ashafikisha miaka 70, akitaka kwenda basi aende, kwa sababu nadhani kuna watu wengi sana hapa nchini, mawakili wengi ambao wana tajriba ya kutajika na wanaweza kuchukua hiyo hatamu.
Naam, kuna wale ambao wanasema kwamba hii sitofahamu ambayo inazuka katika mahakama ya juu inasababishwa na zile harakati za majaji, mawakili katika zile harakati za kuweza kurithi nafasi ya Jaji Mkuu Willy Mutunga atakapoondoka. Je, mtazamo wako ni nini kuhusiana na hilo?
Hiyo iko mojawapo tu ya hizo sababu nyingi. Sababu zenyewe ukweli wa mambo ni kwamba Rawal ni kwamba nadhani kwake anaona stihizai hapa hivi kwamba yeye kama huo uamuzi utaendelea kwamba yeye abaki ama asalie katika cheo chake cha uhakimu, baada ya wiki 2 kutoka sasa akiwa Jaji Mutunga ametoka, yeye atakuwa ndiye anashikilia kwa muda. Sasa yeye ana kesi pale ambayo ni lazima ifanywe katika mazingira ambayo yeye atakuwa akiangalia. Kesi ni dhidi ya yeye. Sasa atakuwa na mwafaka zaidi ukilinganishwa na kama yeye angekuwa si rais. Hatutaki tu ifike wakati ambao labda ile heshima ya koti imepungua sana wakati tuna malumbano ya kuhusu uchaguzi mkuu hususan kwa upande wa rais, ili hata mpaka watu waseme hatuendi pale, hatutaki kusikizwa na jopo hili la mahakimu wa koti ya juu kabisa.
Naam, asante sana kwa muda wako, nimeridhika.
Nashukuru.
Na mtazamaji, huyo amekuwa wakili George Kithi tukizungumza naye hapa. Mimi nimekuwa wako Vincent Oduor.